Lelo rafiki yangu, naumwa naona machungu, sijui.
Allahu akbar jalla jalalu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi cha Wajue Majini na afya yako ama na afya zetu. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yako hii bora, chaneli ya Maalim Jabbar Herbal Treatment, karibu tena katika maada makhsus inayoendelea au tunazoendeleza kuzizungumzia, na leo tunakwenda kuangazia upande mzima wa chale za kichawi, namna zinavyofanya kazi katika miili ya binadamu, namna zinavyoathiri mwenendo mzima wa mwili wa binadamu ama maisha ya binadamu. Awali yote niwaambie ya kwamba chale za kichawi zipo, chale za kichawi zipo na watu wanazo. Maadui ama wanga ama waenda usiku wana hila na mbinu mbalimbali za kuwataka binadamu wenza wao wawe kama wao, lakini kuharibu mipango yote, mipango mingi ya binadamu, hususan katika afya, katika maendeleo. Huwa wana wivu, wana roho mbaya ya kuona mwenza wao au binadamu mwenzao wa karibu ama wa mbali anapiga hatua. Lakini pia wana tabia ya kurithisha. Wenda usiku, wachawi yaani wanga, wana tabia ya kurithisha vyeo, na hasa wakikupenda ama wakimpenda, ili vyeo vinarithi, kama vyeo vile vya umalkia na vinginevyo, ufalme na vinginevyo, huwa watu wanarithisha. Kama unavyoona waganga, baadhi ya waganga wanarithi mikoba kutoka kwa wazazi wao, mikoba ya kutibu watu, ya kutibabia wanadamu na vitu mbalimbali. Ndivyo wachawi nao waenda usiku wanarithisha vizazi au mtu au familia kwa namna tofauti tofauti. Namna ya kwanza, wakikupenda, haijalishi wewe ni ndugu ama sio ndugu, watahitaji wawe karibu na wewe mno, watauweka ukaribu na wewe, lakini kuwa urafiki na wewe, kisha wakuingize kidogo kidogo. Lakini kabla ya kukuingiza kidogo kidogo, cha kwanza wanakupiga chale, chale za wanga ambazo kwao zitakuwa ni tochi. Zile chale zipo za aina tofauti tofauti, 2, 3 mpaka 7. Lakini zipo chale za kufanya wewe ni tochi, ambapo popote utakapokwenda wanga wakikuangalia wanakujua wewe umeshekwa alama yao kwamba wewe ni mwanga mtarajiwa. Lakini zipo chale kwa ajili ya kukutumikisha tu, pamoja na tochi ya kumulikwa, lakini wapo watu wamepigwa chale maalum kwa ajili ya kutumikishwa kazi zao wanazozifanya, kwamba wao mizigo yao, nyama za watu, mtakata gani, kugeuza wewe meza, kugeuza chochote, kwamba wana chale zao, kwamba huyu ni kuli, huyu ni wa kumtumikisha, wa kumfanyisha makazi mbalimbali. Kwa hiyo zipo chale aina hizo, lakini zipo chale huyu za kumtia tutabu, maradhi kidogo wewe kupona shida, maradhi unahangaika mashariki magharibi, kupona upone, kukutesa tu. Lakini yupo mtu anaambiwa wazi wazi kuingia katika kundi la kichawi, aidha usingizini, kwenye ndoto ama waziwazi, lakini yeye pia anakataa. Kitendo cha kukataa yeye kusababishiwa maradhi mengi humkuta, mara mgongo, kichwa, tumbo, anajitibu kwa dawa hizi, anafanya vile, afanikiwi.
Kila akijitibu wenzake wanatibua, kwa sababu tu tayari wana chale zao. Lakini yupo mtu ajijui kama anatakiwa, lakini ana mizimu yake, ana ufalme wake, ana maruhani wake, ana malaika wake Mwenyezi Mungu amemshushia kwa ajili ya ulinzi. Wale wachawi wakitaka kufanya chochote wanashindwa, wale wanakataa, wanazuia. Kitendo hicho kinamfanya wale wachawi kuendelea kumwandama na kumtesa kidogo kidogo huyo binadamu. Lakini wanakwenda mbali zaidi, wakiona wanakataa, wanakwenda mpaka kukuharibia mipango yako ya riziki, kukutia nuksi, mikosi. Wengine wanakukojolea mikojo ya wanga ile, natapakaa mikojo kila kona. Kile unalofanya wewe haliwi likamea, sababu tu tayari binadamu au wanga wamekufanyia kufanyia. Kwa sababu hiyo ama zinginezo. Lakini wanga sio watu wazuri hata kidogo. Wachawi hawana urafiki. Urafiki wao ni wewe kukubali masharti yao. Urafiki wao ni wewe kwenda na vile ambavyo wewe wao wanahitaji. Kinyume chake watakuendelea kukufanyia yaliyokuwa mabaya kila uchao, kila kukicha. Kwa hivyo nakusihi ndugu mtazamaji wa kipindi hiki bora, channel yako nzuri ya Maalim Jabbar Herbal Treatment, lazima ufanye ukaguzi kwako na kwenye familia yako, kwa mkeo, kwa watoto wako. Unaweza ukaona familia yako inayumba, mtoto wako afanye vizuri shuleni, jeuri, akili yake anakuwa walu walu walu, wanaita beruberu, utulivu unakuwa mdogo, kumbe tayari ana chale za wanga, kumbe tayari amekojolewa mikojo ya wanga. Lakini unaweza kumuona mkeo alivyokuwa zamani na sasa tofauti, amekutana makundi tofauti tofauti, tayari ameshaingia katika janga, katika dimbwi ambalo yeye mwenyewe alijui bila kujua. Kwa hivyo lazima ufanye utafiti na uchunguzi yakinifu. Na unakwenda kufanyia wapi uchunguzi huo? Lazima uangalie nani na wapi kunafaa kufanya uchunguzi na wakajua vyema. Lakini kufanya uchunguzi jambo lingine na kutatua tatizo jambo lingine. Kwa hiyo maisha ya binadamu tunazongwa ukweli. Mtu yuko vizuri, ana ujuzi mzuri, ana fani nzuri, unashangaa mipango yake ya riziki haiendi pasavyo. Unashangaa mipango yake ya riziki inaharibiwa. Inaharibiwa, yani mipango inakaa vizuri, baada ya muda inaharibika. Mwelekeo mzuri, lakini anakuja mtu hana ueledi mzuri sana, lakini unashangaa kiulaini anafanikiwa, kwa sababu tu nyota yake iko vizuri, haijaharibiwa, haijachafuliwa na wanga, wala hana mikojo ya wanga, hana nuksi. Zipo nuksi zimesababishwa na chale za wanga. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, wala usihofu. Maalim Jabbar Herbal Treatment tumeandaa utaratibu mzuri, tupo Kivule jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo wewe njoo katika ofisi zetu tukushughulikie, tuondoe chale zote za wanga, tuondoe nuksi zote, tuondoe uadui wote, japo kuna kazi ya kufanya. Sio lele mama tu kwamba unaingia na kutoka, hapana. Kuna kazi nzito ya kufanya, lakini ukifanyiwa ndio umefanyiwa, ukitibiwa ndio umetibiwa. Ukitoka na hapo biidhnillahi taala mambo yako yatakuwa mazuri. Utaona kila jambo linafunguka, nuru unaiona na mwangaza unaonekana. Kwa hiyo karibuni Maalim Jabbar Herbal Treatment, tupo Kivule jijini Dar es Salaam. Unaweza kutafuta kwa simu namba zifuatazo: 0713670998. Namba hii unaweza kunipata WhatsApp na unaweza ukatuma message ama ukapiga. Lakini unaweza kutupata kwa namba nyingine pia ya 0767 670 998. Tuma ujumbe mfupi ama piga moja kwa moja, usibip tafadhali. Na leo ndugu watazamaji, mtaona maajabu kidogo, sauti yangu kama haiko sawa, sababu juzi jana tulikuwa na mkesha wa dhikri, tulipiga dhikri usiku kucha mchana kutwa. Unaona kidogo sauti yangu kama ina makwaruzo, kwa hiyo naomba radhi kwa ujumbe huu ambapo nimeambiwa niufikishe. Hata kama sauti yangu iko vizuri, lakini ufikishe, nami nimeufikisha insha Allah. Tuendelee kuangazia mambo mbalimbali, lakini zipo nuksi, yapo maradhi wanakimbilia tumboni, uchawi unakimbilia tumboni. Lakini leo nimekuja kuwaletea jambo moja. Ipo dawa. Dawa hii inaitwa Kombora. Ni dawa inaitwa Kombora. Dawa hii inatibu mambo mbalimbali ikiwemo uchawi uliokimbilia tumboni, ikiwemo uchawi uliokimbilia tumboni. Dawa inatibu maradhi haya yote. Kwa hiyo ndugu watazamaji, dawa hii Kombora inatibu mambo mbalimbali, lakini inasemwa inatibu magonjwa mbalimbali katika mwili wa binadamu. Huongeza nguvu za kiume na nguvu za kike. Inatibu kisukari, inatibu UTI, yani UTI sugu, inatibu maradhi ya pressure, huondoa uchawi mwilini, upandisha CD4 kwa haraka, inarutubisha mbegu za kiume na mbegu za kike. Pia inatibu chango la uzazi, ngiri pamoja na ganzi mwilini. Inatibu homa kali. Dawa ni makhsusi, dawa ni nzuri, ni dawa ambayo inatibu mambo mengi katika mwili wa binadamu. Inapatikana kwa gharama nafuu, na hii inapatikana hapa hapa kwa Maalim Jabbar Herbal Treatment. Inapatikana kwa Maalim Jabbar Herbal Treatment Kivule. Lakini pia dawa hii tunaweza kufikishia popote ulipo, nje ya nchi, ndani ya nchi, ndani ya mkoa, nje ya mikoa, popote ulipo tunakufikishia, na inauzwa kwa gharama nafuu mno. Kwa hiyo mzigo upo, dawa zipo. Kwa hiyo yoyote mwenye kuhitaji dawa hii, basi insha Allahu wa taala tutamtumia, tutamfikishia mpaka mkononi. Na wale ambao wako ndani ya mkoa tuna uwezo wa kuwafikishia kabla hawajatoa pesa. Yani unapoipata ndio ulipe pesa. Ndani ya mkoa tunawaambia unapoipata ndio ulipe pesa, lakini kama hujaikamata mkononi usitoe pesa. Wale wako mbali ya mkoa sasa wao watatuma pesa. Wengine watatumia namba za simu, wengine watatumia akaunti namba ya benki. Na kama unahitaji kwa wingi, bei zinapungua. Zikipatikana kuanzia 15 na kuendelea, mtu akizihitaji hizo bei zinapungua. Kwa hiyo niwaombe sana msikose dawa hii. Ni dawa makhsus, wala sio ya kuikosa kabisa. Lakini pia Maalim Jabbar Herbal Treatment pia tumeandaa dawa makhsus. Dawa hii inaitwa Nyota 8. Dawa inaitwa Nyota 8. Dawa hii ni dawa ambayo imeandaliwa kwa ubora mzuri zaidi. Ni dawa ya mitishamba. Dawa hii inaondoa nuksi, mifungo mwilini, mikosi, kung'arisha nyota na kuwa safi, huongeza mvuto wa biashara, kufanya upendwe na watu wengi. Ina mvuto, inamvuta mpenzi aliye mbali, huongeza kipato. Dawa ni nzuri sana, dawa makhsus ni dawa hii nayo kwa gharama nafuu. Popote ulipo na kufikishia. Ni dawa hii ni dawa ya kuoga, dawa hii dawa ya kujifusha, Dawa hii ni dawa ya kupaka. Dawa hii inatumika kwa matumizi mbalimbali, lakini maalum ni dawa ya mvuto, maalum ni dawa ya kusafisha nyota, ya kuongeza nyota yako iwe juu. Dawa hii ni maalum ya biashara. Unaweza kutumia kuchoma, unaweza kutumia kuoga, unaweza kutumia kujifusha, unatumia pia kuchanganya na mafuta ya zaituni, ukatumia kujipaka. Dawa hii ni dawa mujarabu sana na imetibu na imefanya kazi kwa watu wengi na imetoa majibu mengi. Kwa hiyo dawa hizi na dawa zingine tunazo, zinapatikana popote ulipo, tunakupa dawa na kufikishia dawa mbalimbali. Kwa hiyo leo ndugu yangu, popote ulipo, tunakuomba usisahau kusubscribe, ama kama bado huja like, endelea ku like, comment, useme neno lolote hapo chini na ushare video hii. Subscribe, share, like and comment.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.